Naam, kumekuwa na sakata la kutupiana maneno kati ya afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe na mwenzake wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally baada ya sintofahamu kuzuka kuhusiana na masuala mazima ya mauzo ya jezi kwa timu hizi mbili ambazo zimetambulisha jezi zao mpya kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa mwaka 2025 2026, ambapo Young Africans walikuwa wa kwanza kutambulisha jezi hizo, lakini baadaye tuliona Simba Sports Club wakiwa wametambulisha jezi hizo kibabe kabisa, huku wakiwa wanajinadi kwamba waliingia mkataba na kampuni kubwa ya Jayrutty kwa ajili ya utengenezaji na usambazaji wa jezi hizo, na baadaye tukaona pia ndani ya Jayrutty kulikuwa na kampuni inayofahamika kama Diadora ambayo ndiyo kampuni rasmi ambayo ilihusika na mchakato mzima wa utengenezaji wa jezi hizo. Sasa baada ya sintofahamu hizo, tuliona Young Africans walikuwa wakizidi kupromoti jezi zao ili ziweze kupata mauzo zaidi, lakini Simba Sports Club wakawa wanajaribu kusema kwamba jezi za Yanga ni jezi ambazo hazina thamani kubwa na hazina ile quality ya jezi ambazo zinafaa zitumike na timu kubwa kama Young Africans kutokana na kutokuwa na logo ama pengine kuwepo kwa kampuni ambayo imehusika na utengenezaji wa jezi hizo. Sasa walifika mbali wakasema kwamba jezi za Simba ni jezi original. Kwanza kampuni iliyotumika kutengeneza jezi hizo inafahamika duniani kote, kampuni ya Diadora. Lakini pia na katika jezi hizo bwana, kuna sehemu ya kuskani ambapo kama unafahamu kwamba ukiskani sehemu ile ambayo ina sehemu ya kuskani QR code, basi itakupeleka moja kwa moja katika website ambayo ni website ya kampuni ambayo ilitumika kutengeneza jezi hizo. Sasa baada ya maneno hayo wa mashabiki na afisa habari wa klabu hiyo ya Simba wakawa wanadai kwamba jezi za Yanga hazina ubora na hazina ile sehemu ya kuskani ili kujua ubora wake ama original yake. Sasa baada ya maneno hayo bwana Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga, leo hii amekuja na kuambia Simba Sports Club waache ushamba, kwa sababu ni jambo la kuuliza, jambo usilolijua ni jambo unalotakiwa uulize ili uambiwe. Na kisha akasema bwana Ali Shaban Kamwe kwamba Young Africans jezi zao zina sehemu ya kuskani, na amejaribu kuonyesha ni wapi ambapo jezi hizo unaweza ukaskani na ikakupeleka moja kwa moja katika kutazama ile ubora wa jezi hizo, lakini pia originality ya jezi zenyewe husika. So Ally Kamwe amewataka Simba Sports Club waache kiherehere kutokana na wao kushindwa kutoa jezi zilizokuwa nzuri, lakini pia amesema wameshindwa kuwa na kaba na ndio maana jezi zao pia ziliweza kuvuja kabla ya siku rasmi ya kuachiwa kwa jezi hizo. Unahisi ni nini kinachoendelea kati ya wasemaji hawa wawili? Kwa sababu tumeona maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, lakini pia tumeona wakiwa wanatupiana maneno ya hapa na pale kuashiria kwamba wawili hawa bado wanaendeleza zile tamaduni za utani wa jadi. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe.